Bwana anatuita kama askari wanaokwenda vitani. Hii tunayokwenda kupigana, tumetumwa na Mungu mwenyewe kwenda katika ulimwengu. Na hapa Paulo anasema hii vita tunayoenda kupigana sio ya damu, sio ya nyama, sio vita tunayopigana kama vita nyingine iliyopiganwa katika hii dunia. Vita yetu ni ya kiroho. Na ameanza katika ule mstari wa 12 akisema, basi vaeni silaha zote za nuru na muweze kuzipinga hila za shetani. Na Paulo akaorodhesha silaha tunazopaswa kutembea nazo, na akasema maombi. Na katika juma hili hata jana tumeanza kwa maombi, kwa sababu maombi ni silaha muhimu katika mapambano tulio nayo, mapambano baina ya wema na uovu, na sisi tukiwa kama sehemu ya uwanja wa vita ambapo shetani anapambana na Mungu na sisi tumetumwa. Lakini tunayo habari njema ya kwamba kila tutakapokwenda kupigana, Yesu anasema nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Yaani katika vita yote hii, tangu inapoanza kupiganwa mpaka inapokwisha, Bwana yuko upande wetu na amesimama, hawezi kutuacha hata kidogo. Kwa hiyo tusiogope. Ndiyo maana katika makambi yetu ya mwaka huu tunakumbushwa kwenda, lakini tunapokwenda tukimtumaini Yesu, maana yeye mwenyewe ndiye aliyeahidi kwamba nendeni, lakini nitakuwa pamoja nanyi. Na katika hiyo sura ya Waefeso 6 tumesoma pale 11 mpaka 18, pale kuna vazi la kivita ambalo limetajwa, na anasema mkijifunga kweli viunoni. Kwa hiyo si swala tu la maombi, lazima kwanza tukae miguuni kwa Yesu. Na ndio maana tuko katika sikukuu za vibanda kila mwaka na makanisani, lakini hapa tunakusanyika ili kujikumbusha mambo mbalimbali na kupata kukoleza mwito wa kwenda kufanya kazi. Tunakuja hapa kula na kunywa, maombi kama silaha, lakini anasema mkiwa mmeivaa kweli kiunoni. Yaani hatuwezi kwenda ikiwa sisi wenyewe hatujaibeba ile kweli. Na Yohana 17:17 anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Yaani hili neno ambalo tunapaswa kulipeleka, jambo la kwanza lazima tulisome na litutakase. Maana hatuwezi kwenda kupeleka neno ambalo lenyewe kwanza halijatutakasa. Maana kabla ya kwenda lazima tutakaswe, tutakasike, tuwe wasafi, tubadilishwe, na tunaposimama mbele ya watu waseme kwa hakika hawa wamebeba ujumbe unaofanana na maisha yao. Lazima tutakaswe. Na sasa anasema Paulo akiwakumbusha na kuandikia kanisa lililoko Efeso kwamba kweli ifungwe katika viuno vyenu. Anasema na dirii ya haki kifuani. Lazima tuhesabiwe haki, na huwezi kuhesabiwa haki ikiwa bado tutatembea na maisha yetu yale ya kale, maisha yetu ya zamani, maisha yetu yaliyojawa na wasiwasi, maisha yetu yaliyojawa na uongo, maisha yetu yaliyojawa na uzembe, maisha yetu yaliyojawa na dhambi, maisha yaliyogubikwa na hali ya kidunia. Na sasa tuvalishwe haki ya Kristo katika vifua vyetu na miguu iliyo tayari. Kukubali kwenda ni jambo la kwanza, na kuanza safari ya kwenda ni jambo la pili. Inawezekana tumeshavaa viatu na tumefunga kamba, lakini tatizo tulilo nalo ni kuondoka na kwenda. Inawezekana ndio jambo lilobaki. Laiti kama kila mtu aliyeitwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato kwa njia aliyojaliwa na Mungu akaenda, ikiwa ni kwa maombi akaenda, ikiwa ni kununua vitabu na kugawa akaenda, Ikiwa ni kutoa sadaka akaenda, ikiwa ni kwa kutumia karama aliyo nayo akaenda, wale wa kufundisha wakafundisha, wale wa kuhubiri wakahubiri. Kazi ya Bwana ingekuwa hata sasa ingeshamalizika, lakini inawezekana tumesema tuko tayari tunakwenda, lakini miguu yetu ambayo tumefunga viatu tayari, inawezekana bado hata hatujapiga mark time, tungali tumesimama. Kweli neno tunalo, tunalijua vizuri, mbinu za uinjilisti tunazo, tunazijua vizuri, mambo ya kwenda kuzungumza tunayajua vizuri, kanisa letu hili tunalijua vizuri kulielezea katika ulimwengu, lakini inawezekana hatujafanya bado hatua mbele. Laiti tungefanya hivyo, kazi ya Mungu hii ingekuwa imeshamalizika. Lakini anasema